Saidia moyo
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa.
Naye Daudi akatoka kuwalaki na kuambia,
Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya.
lakini kama mmekuja kunisaliti kwa adui zangu, kwa kuwa mna udhalimu mikononi mwangu.
Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Ametukusanya tena. Neno ni lile lile la jana, kuchagua. Bwana wewe sana. Mtu ukichagua kuokoka, nini kitakalo kupingana na wewe? Hata kutokee shida gani, hata kutokee neno gani, wewe umechagua kuokoka, basi utafurahia tena matendo ambayo hayapatani na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua ya kwamba umegharamisha mwana wa Mungu akafa akateswa kwa ajili ya dhambi zako, ili usiingie katika dhambi tena. Ulikuwa ukifanya hivyo, maana hujui kosa yale aliyofanyayo, hujui matatizo yatakayokuja baada ya haya. Baadaye Mungu akakutumia mtu ukaja ukajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiisha kufahamu, uamuzi ni wako. Utakuwa mtu usiyeeleweka, utaamua kuwa mtu wa kweli. Huo ni uamuzi wako mwenyewe. Haleluya. Kwa maana Biblia inasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafundisha pamoja, tumekaa pamoja, tunasikiliza pamoja, lakini siku ya hukumu kila mmoja atalichukua furushi lake mwenyewe mbele za Mungu. Kwa hivyo inategemea uamuzi wako na kutaka kwako. Yeye Mungu alishatupenda, alishatupa mwana. Kuokoka kuko hata kesho ukitaka, na ni uamuzi wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo karibu Pastor Rimba.
Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Jioni njema tena Mungu wa mama mwanzilishi ametupa
It's another good evening that God the Founder Mother has given us through the prayers of his servant Emmanuel K.
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
Mzungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujumbe huu haukutoka kwa Rimba.
This message didn't come from Rimba.
Ni wenye simu zile za siku hizi za kupangusa.
You have this touch type of telephones.
Ni ujumbe alipewa mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu.
There's a message that was given to the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Kwa ulimwengu wote.
For the whole world.
Kwa hivyo ni ujumbe huko kwa mtandao.
Therefore, it's a message that is in the system and internet.
Amen.
Amen.
Mimi alinipa nafasi tu kwa niaba yake.
Gave me the chance on his behalf.
Pengine kwa wewe usiye na mtandao
But to you who doesn't have the internet, that you may be able to hear.
upate kusikia. Kwa hivyo si pumzi zangu, ni zake yeye.
It's not my health, but just his.
Haleluya.
Hallelujah, my brother. For prayers.
Tusomee Isaya 7:15.
Look for us, book of Isaiah, chapter 7, verse 15.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means choosing.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means choosing.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means choosing.
Na aliyechagua
And anyone who chose
Huwezi kumwambia angalia nyuma, maana nyuma anakujua, alikuwa huko.
You can't tell him to look behind, because he knows how the behind is like. He was there before.
Yale ya nyuma akaamua siyataki tena,
All those things at the back, he decided to refuse them,
mimi naenda kwa Kristo Yesu.
saying that I'm going to Christ Jesus.
Haleluya! Sasa umwambie tazama nyuma,
Hallelujah. And if you would tell him to look behind,
umunong'onezee kwa ya nyuma,
you whisper into his ear because of those things at the back.
hata angalia huko, maana yeye alichagua.
He will never look at that side because he chose.
Amen.
Amen.
Akasema yale ya nyuma siyataki tena, maana nimeyafuata hayakunifaa kitu.
And he said, those things at the back, I don't want them anymore. Because I follow them, they were no benefit to me.
Ni zinaa, ni ulevi, ni uchungu, ni manunguniko, hayakunifaa kitu.
It was adultery or drunkenness, bitterness, murmurings. They were no good for nothing.
Nilichokipata kwa kazi hizo mbovu
Whatever I got from those evil things are just problems.
ni mashaka. Akaamua kuokoka.
He decided to be saved.
Leo si rahisi mtu kama huyo aliyechagua kurudi huko, hata ukamshawishi.
It's not easy for such a person who chose to return to that place, even if you persuade him.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakuangalia akwambie, najua mimi nilikuwa huko,
He'll look at you and tell you, I know, I was there.
na ataikimbia dhambi.
And he just run away from it.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us, please.
Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Butter and honey shall he eat, that he may know to refuse the evil and choose the good.
Siagi na asali atakula mtu huyo atakapojua kukataa mabaya na kuchagua kutenda mema.
He'll eat butter and honey, the man, whenever he'll be able to know to refuse the bad things and choosing doing what is good.
Ndio ukiona wewe unaishi kanisani na mema hayaandamani kwako
So when you find yourself living in a church and the good things don't come to you,
au yaliandamana na wewe, leo unazoziona ni tabu na mashaka, umeacha kuchagua.
maybe they followed you, but today what you are seeing is trouble and anguish. You've stopped choosing.
Amen.
Amen.
Kule kwa kwanza umekuacha, umerudi kunung'unika, umerudi kulaumu, na sivyo ulivyochagua kwanza.
That very first thing that you did away with, you've turned back to murmuring, you've turned into blaming. And that's not what you chose at first.
Sasa rudi, mbona asili mema ya nchi?
Now you better return. Why don't I eat the good things of the land?
Na mtumishi wa Mungu yuko
And the Son of God is there.
anatutabiria mema,
He prophesies the good things for us.
na mimi niko hapa na yaona ni kinyume.
But I'm here. What I'm seeing is contrary.
Haleluya!
Hallelujah.
Utajikuta umeacha kutenda mema mahali,
You'll find yourself, you've stopped doing something good somewhere.
maana moyoni mwako
Because in your heart,
pengine ulifuata hizo haki si kwa kuamua moyoni mwako, ni kwa sababu uliambiwa usipotubu dhambi dada utapona.
maybe you follow those things, not by deciding in your heart, because you're told, if you don't repent your sins, sister, you'll not be healed.
Sasa ukashika jukumu hilo kwa kule kutaka kupona, lakini si kwa sababu ulikuwa umechagua kwamba hii ndio njia ya utakaso,
Now you took that responsibility because you're wanting to be healed, but not because you are chosen. That's the way to holiness.
uliifuata kwa faida fulani.
You would follow it for a certain benefit.
Utafika mahali utachoka, maana halikuwa chaguo lako.
You get to a place of getting tired because that was not your choice.
Amen.
Amen.
Lakini waliochagua, kanisa ambalo limechagua
But all those who chose, a church that chooses,
litaogopa dhambi.
it will fear sin.
Ndio Yusufu alikuwa kijana kama sisi, akawa amechagua kuokoka,
That's why Joseph was just as young as we are, but he had chosen salvation.
na mke wa mkubwa akamfuata
And the wife of that big man followed him, wanting him.
kumtaka, anakula chai ya moto kama sisi, tamaa zile za kawaida za mwanadamu ziko,
He would eat some hot, drink some hot tea like us. The normal lusts of human beings are just there.
lakini mke wa mkubwa wangu ndiyo kweli alinipa mamlaka ya kusimamia kila kitu, lakini hajaniruhusu huyu mkewe.
But no, the wife of my boss, that one gave the authority to guide and supervise everything, but has not allowed me to go to his wife.
Akaikimbia dhambi, maana alichagua, hata ijapokuwa alifungwa kwa kusingiziwa, lakini Mungu hakumwacha akae kifungoni.
He ran away from sin because he chose, even though he was jailed by being self-slandered. But they say God didn't leave him to stay in prison.
Mungu hakumwacha akae kifungoni.
God didn't leave him stay in prison.
Amen.
Amen.
Alikuja akatoka.
He came out.
Kwa nini akae kifungoni?
Why should he stay in prison?
Na ni mtu aliyechagua kutenda mema, alichagua kuokoka, hata amekimbia dhambi.
And as a man who chose to do what is good, he chose salvation. If that is run away from sin, then why should he stay in the jail term?
Ya nini akae kifungoni? Hata mtu akakusingizia, Mungu hata kuhukumu kwa dhambi hukuifanya, hawezi.
Even if it will be fulfilled for him, God can never put you in because of the sin you didn't commit.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ulimwengu leo jamani, umechagua mabaya.
Then the world today, my dear, has chosen evil things.
Waweza kuona mtu anataka tikiti ya ndege anaruka mpaka Amerika au South Africa, maana hela anazo, milioni si kitu kwake, na huko anafuata mpenzi wake, na kesho utamuona kazini Nairobi.
You can see one flying in an airplane going up to America, or maybe South Africa, because he's got the money. And so a million is nothing to him. And then he's just following his lover. And tomorrow you see him working in Nairobi.
Ulikuwa wapi jana?
Where were you yesterday?
Ambia nilikuwa South Africa.
I'd gone to South Africa.
Na ndege ziko za kukimbia
There's so many very fast aeroplanes.
kufa kupona,
Death and life.
na ataenda fanya mabaya na arudi hapa.
And go to evil things and come back here.
Kilichobaki ndugu zangu ni kanisa tu, tuogope Mungu.
What's remaining, my dear brethren, is just the church that we should fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ikiwa kanisa leo tutafanya machafu, mkubwa kwa mdogo, atakayeokoa kanisa ni nani?
Now if the church today you do some dirty things, small one and big one as well, then who will save the church?
Haleluya.
Hallelujah.
Atakayeliokoa kanisa ni nani?
Who will save the church then?
Atakayeliokoa kanisa ni nani?
Who will save the church?
Siwaona mvua za leo mpaka maombi,
You find the rains today have to be prayed for because of the exceeding evil that is in the world.
sababu ya maovu yaliyozidi kwa ulimwengu. Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka mtumishi wa Mungu aombe
The servant of God must pray.
ndio
Then it rains a little bit.
limebaki kanisa jamani, na kanisa ni wewe na mimi.
What's remaining in the church? And the church is you and I.
Leo kila mmoja anafanya atakalo, si kijana, si mkubwa, si mdogo.
Today each one of us is doing whatever he wanted. Not a young man, a big one, a small one.
Amen.
Amen.
Tunaenda wapi?
Where are we heading to?
Tunaenda wapi?
Where are we going to?
Haleluya.
Hallelujah.
Tumepewa mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
We've been given the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu,
Mzungu.
mama mwanzilishi alikuwa hapa, hakuna siku alisinzia
Our founder mother was here with us. There's no day that she slept, not even one day.
hata siku moja, anamsikiza.
She would just listen to him.
Hata ameondoka ameenda kupumzika pamoja na Ibrahimu, akiwa ametuacha tuna mtu.
In fact, she's departed to go to rest together with Abraham. When she had left us, we still had somebody.
Haleluya. Hata yuko huko anajua niliacha kanisa mikononi mwa mtu ambaye Mungu anamsikia.
Hallelujah. She's there, but she knows he left the church in the hands of somebody that God hears.
Ni Emmanuel K. Mzungu.
That is Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tutakuwa salama sisi kama tutamsikia yeye.
Now we shall be very safe then if we shall hear him.
Tutapata uwezo wa kuendelea kushinda dhambi
We shall get the power to continue overcoming sin and being healed of diseases together with all our homes.
na kupona magonjwa pamoja na miji yetu. Haleluya. Maana kanisa hii ndugu zangu, ila Miracle Revival alilopewa mwanzilishi missionary na mama, jamani, aliongozwa na degree, aliongozwa na diploma wala divisheni.
Hallelujah. For this church, my dear brethren, Church of Miracle Revival Fellowship, who was given the founder, missionary, and our mother, surely is not guided by the degree, not directed by diplomas, neither whatever it is.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa hili alilopewa mwanzilishi missionary na mama mwanzilishi, haliongozwi na degree wala na bachelor wala na divisheni wala na ujuzi wa duniani.
This church, which the founder was given, missionary and the founder mother, is not directed by degrees or bachelors or divisions or any knowledge of this earth.
Ulikuwa manager wa kampuni kwa sababu unaongoza kampuni kubwa, ujisikie waweza kuongoza.
You are manager of a company because you are leading a big company.
Ni Roho Mtakatifu,
If you hear, we fear, but this is the Holy Spirit working here.
na Roho huyo yuko ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
And that Spirit is inside the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Wana wa Israeli walipofika mahali wakamkataa Musa, uzinifu ulirudi, ulevi ulirudi, kila anasa walifanya.
When the Israelites reached a place, they rejected Moses. Then adultery came back to him. Drunkenness came back to him. Every type of luxury they committed.
Na ukiona ishara ya kanisa leo, hofu ya Mungu hakuna, huwa ndani yao hawana nabii,
And if it's a sign of the church where there's no fear of God, then there's no prophet in them.
hawana.
There's no prophet in them.
Haleluya. Huwa huyu nabii huyu ambaye wameachiwa hayuko moyoni, wana maswali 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 maswali, kusahihisha kusahihisha.
Hallelujah. This prophet then, from there is not in their hearts. They raise so many questions and criticizing and correcting.
Amen.
Amen.
Mungu anatuacha.
God left us.
Mimi nasikia kutoka machozi.
I feel like shedding tears.
Leo tunakaa kama yatima na baba yuko.
Today we say it's like orphans and the Father is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Degree ni nini?
What's a degree? What's a diploma?
Diploma ni nini? Kanisa hii inaongozwa diploma.
This church not guided by diplomas.
Haleluya. Mara masters au masters.
Hallelujah. The masters, oh masters, the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu. Haleluya.
Hallelujah.
Na Roho Mtakatifu aweza ingia hata kwa mama, raia aongoze kanisa.
And the Holy Spirit can get into even a lady, just as anybody to guide the church.
Na leo roho huyo aliingia ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
And that Spirit got into the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Ametabiri manyumba, tumeanza kuyaona.
He prophesied the houses, we started seeing them.
Ametabiri magari, tumeanza kuyaona.
He prophesied motor vehicles, we started seeing them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, leo mvua imekauka, atakayetuombea ni nani?
And today this rain, the rain has dried up. Who will pray for us?
Leo tutaomba ombi, ombi maalumu, na tumwambie Mungu atusamehe kwa kutokubali nabii tuliyepewa.
So we shall make a prayer, a very special prayer, and we tell God to forgive us for not accepting the prophet you gave us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu amtimizie uponyaji, aje hapa atuonee,
May God fulfill into him his healing so that he may come here to see for us.
apande mlimani hapa anene nasi, maana yeye ndiye alipewa kunena nasi kutoka kwa Mungu.
Then he comes up here so that he may be able to speak to us from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona tukae kama mayatima na tuna mtu tuliyeachiwa na mama mwanzilishi?
Why should we stay like orphans? Don't we? There's somebody whom is left for us by the father mother.
Haleluya. Na hakika tukitubu mbele za Mungu leo, uzima kamili unaingia ndani ya mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. I'm very certain if you repent before God today, perfect life will get into the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maswali, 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 maswali.
So many questions here and there.
Kwa Mungu mwenye haki wa Mungu, waweza kwenda na jambo lako utaka kuamulia saa hiyo, atakwambia nimesikia.
A man of God, the righteous one of God, you can go with your man to do something, he tells you, I've heard it.
Haamui mambo haraka.
He doesn't decide so many things, those things very quickly.
Amen.
Amen.
Ndio Biblia inavyosema. Tusomee Mithali 15:28.
And that's the Bible says, Proverbs 15,
Mbona leo watoto wetu wafanye machafu ambayo hawajaona tukiyafanya sisi wazazi?
why should our children do some funny things which they have not seen us doing as parents?
Atakaye kuvuta bangi anavuta, atakaye kwenda kwa ulevi anaenda, atakaye kufanya zinaa anafanya.
If whoever wants to smoke, whoever wants to go drinking, whoever wants to do anything like that, our children today say,
Leo wana wetu wanamsema, wanasema mwana wa mjomba, mwana wa shangazi, mwana wa mama mdogo, si damu yako.
this, yeah, it's none of your blood.
Unaweza kufanya lolote utakalo kwake.
You can do anything you want to her.
Waliona wapi mambo hayo?
Where did they see those things?
Ukiona kanisa kila inukaye anafanya neno kinyume na vile vinavyohubiriwa, huwa hapa ndani hana kiongozi.
If you see a church, whoever comes up with contrary to whatever has been preached, then there's no leader in him.
Maana walipokataa Musa, kila maovu yaliwarudia.
Because when they refuse Moses, everything is returned to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mithali 15:28.
Book of Proverbs, please. 15:28.
Moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya.
The heart of the righteous studieth to answer, but the mouth of the wicked poureth out evil things.
Moyo wa mwenye haki hufikiri kabla hujajibu jibu.
The heart of the righteous will think before answering.
Hataweza kwenda na shida yako na swali lako,
You can go with your problem,
akwambie nimesikia.
He says, I tell you, I've heard.
Na wewe wasema kwa nini asingejibu haraka hivi?
I say, why doesn't he answer so quickly?
Na kazi inaharibika pale na pale.
And the work is getting spoiled here and there.
Anampa Mungu nafasi.
He gives God to the chance.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo mahali.
Read for us again the very same place.
Moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya.
The heart of the righteous studies to answer, but the mouth of the wicked poureth out evil things.
Moyo wa mwenye haki hufikiri kwanza kabla hujajibu.
The heart of the righteous one will think before you answer.
Waweza kwenda na vita vyako vya nyumbani.
You can go with your domestic fights.
Hata nimeamua saa hii nifunganye, hata nimefunganya tayari.
I've decided to pack up and already packed up.
Nimekuja kutaka tu neno lako mtumishi wa Mungu, maana mimi nimechoka.
I've just come to want your words, servant of God, because I'm tired.
Akwambia nimesikia.
Then he'll tell you, I've heard.
Maana yale niyaonayo yale, nimechoka.
Because whatever I'm seeing, I'm quite tired of them.
Akwambia enda ukakae, nimesikia nitakujibu.
And he tells you, go and stay. I've heard, I'll answer you.
Malize wiki pu hajajibu.
You finish a full week without answering.
Amen.
Amen.
Maana anafikiri.
Because he's thinking.
Nampa Mungu nafasi la kukufaa wewe la rohoni ni lipi?
He gives chance to God. For your what is the spiritual that is good for you?
Je, kuacha mumeo ndio amani itakuja?
Is leaving your wife, your husband, the thing that bring you peace?
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Katika Biblia kuna wamama wawili waliteta na mtoto mmoja katika siku za Suleiman.
In the Bible, the two ladies who fought against one child,
Siku za Suleiman
the days of Solomon, the king, son of David.
mfalme mwana wa Daudi. Na Daudi alisema mpe mwanangu huyu hekima.
And David said, give my son the wisdom.
Na Suleiman alikuwa ameomba hekima na maarifa ya kutoka na kuingia kati ya wana wa Israeli.
And Solomon had wanted to get wisdom and prudence of being able to get in and get out among the children.
Na ndilo ombi la babake Daudi, kampe mwanangu hekima.
And that was the prayer of his father David. Give wisdom to my son.
Amen.
Amen.
Katokea mama wawili wanateta na mtoto mmoja, amefanya kuiba mwana wa mwenzake, anasema huyu ni mwanangu huyu.
The two mothers were fighting against one had stolen one person's son. He said, this is my son.
Mwingine anasema nami ni wangu huyu, nilimzaa mimi,
But the other one said, this one is mine. I get back to him.
alimuiba, nilikuwa nimelala kule kwa wakunga.
And this one was asleep there.
Hapana, huyu ni wangu.
They said, no, this is mine.
Wakaamuliwa huko mpaka mwisho vikafika kwa Sulemani.
They decided to go to Solomon at last.
Amen.
Amen.
Alikuwa ni Sulemani.
Solomon was there.
Haya, akasikiliza, akawaambia endeni mrudi kesho.
Okay. He listened to them and told them, go back and come here tomorrow.
Akapata jawabu, maana amefikiri mpaka Roho wa Mungu akampa jawabu.
He got the answer. Because he thought until when the Spirit of God gave him an answer.
Akawaambia haya, njooni kesho.
He told them, okay, come tomorrow.
Amen.
Amen.
Hekima kutoka juu kwa Mungu.
Wisdom from above where God is.
Akawaambia sasa, wewe wasema ni wako, he, na wewe wasema ni wako, he.
He told them now, you said this one is yours. She says yes. And they said yes.
Haya, leteni panga, leteni panga, mtamgawanya katikati, huyu achukue kipande na huyu kipande.
Okay, bring a sword. Bring a sword here. I'll divide this one into two. That will take a piece and the other one will take a piece as well.
Lakini amewapima akili.
But he had just mentioned this answer.
Ndilo jibu alipewa na Mwenyezi Mungu.
He was given that answer by the Almighty God.
Hekima itokayo kwa Mungu si kama hekima ya watu wa dunia hii.
Wisdom from God. Not the wisdom of the people of this earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule ambaye si wake akasema ndio, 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 apasuliwe ni kabisa.
That one who was not hers, she said, yes, yes, should be torn into two pieces.
Mfalme umeamua vyema, apasuliwe kweli kabisa.
Oh, King of Judges, very well. He should be cut into two, very well indeed, yes.
Hey.
What?
Yule mwingine akasema, ambaye ndiye mwana wa mtoto kabisa, ndiye mama wa yule mtoto, na uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi, akasema mfalme, haina haja ya kuchinja huyu mwana, umpasue katikati, mpatie huyo mama huyo, angalau mwana awe salama.
But the one said, who really was the mother of the child? He was the child, the mother of that child. And she said, King, okay, you don't have to slaughter him and kill him. Cut him in the middle. Just give him to that mother. Provided the child will remain very safe.
Mfalme akajua,
The king knew, okay,
huyu asiye na huruma, huyu
this one is not sympathetic.
mtu mbaya, huyu
Such an evil person.
mbaya, huyu asiye na huruma, hata haoni huruma mtoto agawanywe katikati.
Very evil indeed. Who is not sympathetic. Then sympathize with the child to be divided in the middle.
Sasa akipewa upande ndo atakuwa ni mwana.
Now if you're given a piece to the child, then that one will be dead.
Hivyo si amekufa hivyo? Anasema ndio, umeamua vyema.
And should say, yes, we decided very well.
Akajua huyu asiye na uchungu huyu ni mtu mbaya.
Then this one is not bitter. Is a very evil person.
Akasema huyo mwana apewe huyu.
And said that child should be given to this one.
Amen.
Amen.
Akasema mmenionea.
We said, you oppress me?
Hakuna.
No, no, there's nothing like that.
Na amri imetoka kwa mfalme.
And the commandment has come from the king.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio hekima iko ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu leo.
And that's the wisdom we have in the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, today.
Wewe umetumwa kuhubiri, wasikia umetumwa makosa, hapo umeenda si sawa, ungetumwa kwengine.
You've been sent to preach. You feel like you've been sent very wrongly. Where you have gone is not right. You would have been sent to some other place.
Na aliyekutuma ni kiongozi, huwa hayumo ndani.
And the one who sent you out is the leader. That means the leader is not in you.
Amen.
Amen.
Huwa hayumo ndani.
Then he's not in you.
Ndio waweza kwenda waenda huko unajukwaa kwa mambo hata hayafai,
That's what you find yourself going there. You stumble yourself against things which are not good.
lakini ukijua aliyekwambia enda ni nani, na wewe mtu
But if you know who told you to go, and you're a person who
uliye ungama na kujitoa kwa kazi hiyo, na ni nani amekwambia enda, utaenda.
confessed and you volunteered for that work, and who has told you to go, you will go.
Amen.
Amen.
Na Mungu atakutumia huko kuokoa.
And God will use you there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio ukiona kanisa hofu imeondoka, hofu ya Mungu yaondoka.
So when you find a church, the fear is gone.
Ni nini?
The fear of God is gone. Why is it?
Ukiangalia ndani hapa, ndani hapa kiongozi hakuna.
If you look at it very, inside there, the leader is not there.
Ndio kila mmoja anafanya lake.
That's why each one of them is committing sin.
Uwezo utoke wapi?
Where will the power come from?
Kufaulu kutoke wapi?
Where will the success come from?
Uwezo wa kushinda dhambi utoke wapi?
Where will the power to overcome sin come from?
Na huyo muombaji hayumo moyoni.
And the prayerful man is not in the heart.
Amen, hayumo.
Amen. He's not in.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Matendo 3:22.
Read for us. Book of Acts chapter 3, verse 22.
Leo tuna ombi maalum.
We have a special prayer today.
Tumuombe Mungu msamaha kwa kutoamini nabii tuliyeachiwa na mwanzilishi.
We ask for forgiveness from God for not believing in the prophet who was left to us by the founder.
Tuombe Mungu tusamehe, umpe uzima kamili ili aje mlimani atuonee, atusikizie.
We pray to God to forgive us and give him perfect life so he may come up the mountain to see for us. Them shall listen to him.
Haleluya. Mlimani ni hapa hapa ndio mlimani.
This is where the mountain is.
Amen.
Amen.
Atuombee angaa mvua, mvua zirudi, mahindi yanakufa.
We pray for us, for the rain. The maize is dying, the rain should come back.
Na muombaji ni yeye.
And he's the prayerful one.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 3:22 Matendo.
Pray for us, please. Chapter 3, verse 22, book of Acts.
Kwa maana Musa alisema ya kwamba, kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Mbona leo tutengwe? Oh, sorry.
For Moses truly said unto the fathers, a prophet shall the Lord your God raise up unto you of your brethren, like unto me. Him shall ye hear in all things whatsoever he shall say unto you. And it shall come to pass that every soul which will not hear that prophet shall be destroyed from among the people.
Amen.
Amen.
Mbona tutengwe?
Then why are we separated?
Leo mtu hata mguu ukiuma kidogo anaona kufa.
Today when one gets some pains, if he feels like dying, doesn't see any healing at all.
Haoni kupona tena kwa imani. Wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi.
People are worried every now and again, they're worried.
Haleluya.
Hallelujah.
Njaa kidogo, wasiwasi.
A bit of a hunger and so much worries.
Kule kuona Mungu atafanya.
There's nothing seeing that God will see.
Kule kuona Mungu wa mama mwanzilishi atafanya.
Seeing that God of the founder will do it.
Ni wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi.
It's all worries, worries, and worries.
Maana ni kondoo hazina mchungaji.
For the sheep without any shepherd.
Kondoo hazina mchungaji.
The sheep without shepherds.
Haleluya.
Hallelujah.
Zina mchungaji.
They don't have any shepherd.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Na yeye Roho wa Mungu yuko ndani mwake.
And he, the Spirit of God is in him.
Ametutabiria, tumeona unabii.
Prophesying, we've seen the prophecy.
Mama mwanzilishi amekuwa hapa akipewa kusalimia watu, anasema mimi nashukuru Mungu kwa kutumia mtumishi wake.
Some found a mother was here. She was made to greet two people. I should say, I thank God for using his servant.
Mtumishi huyu ametuhubiria neno kushuka, tuwe wajinga.
This servant has preached to us. This word come down. We should be fools.
Si kwamba tu wajinga, lakini tuwe wajinga, tujifanye wajinga ili Mungu atuinue.
Not that we are foolish, but we remain as fools, to pretend to be fools, for God to uplift us.
Amen.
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 Hata ameenda
Now, when she was going,
yuko kifuani mwa Ibrahimu, akijua niliacha kanisa na mtu.
she's now on the chest of Abraham, knowing that I started a church, and there's somebody there. I left it with somebody there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukianza maswali hapa, Mungu atatuacha.
When you start questions here, God will leave us.
Amen.
Amen.
Na anasema atainua kati yenu nabii katika ndugu zenu.
And he says, he'll raise among you a prophet, among your brethren.
Hakusema atainua bachelor, hakusema atainua diploma, hakusema atainua masters kati yenu.
He didn't say he'll raise a bachelor. He didn't say he'll raise a diploma. He didn't say he'll raise masters among you.
Ndugu yenu, ndugu yenu, ndugu yenu.
Your own brother, your own brother, your brother.
Musikieni huyo.
Hear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Musikieni huyo.
Hear him.
Ni nani aliyeosha ndugu ni mgonjwa tena amuokee maji ya kuoga, amwambie njoo nikuoshe ndugu?
Who watched a brother who was sick?
Mimi hilo siliwezi.
I cannot do that.
Na yeye alipewa kulifanya, kuonyesha ndani mwake ana roho ya kuokoa.
Boiling some water, but it was made to do it. That means there's a saving spirit in him.
Na anashuhudia hapa kila siku hapa.
He keeps testifying here every day.
Mimi huwa mwangalia nikajua kweli huyu ni Mungu yuko ndani mwake.
I look at him and say, there must be God in him.
Wewe mwanaume na suruale yako, basi mwanaume mwenzako umwekee maji ya moto kana kwamba wewe ni mkewe, umwambie njoo bathroom nikuoshe, na amuoshe, amwambie huko kwingine maliza, lakini amuoshe hata huyo mtu apate amani.
As a man, you are wearing trousers, then your fellow man, you put hot water for him as if you are his wife, and tell him, come to the bathroom, that I may wash you. And he washes him and tells him, someone will finish up this other area, but he washes him until that man gets peace.
Na mabachela walikuweko wanampita kando kando,
And there's so many bachelors who are there past on one side.
kwani kulikuwa hakuna mabachela?
Weren't there any bachelors then?
Mbona hawakumuosha?
Why didn't they wash him?
Maana hakuna roho wa Mungu ndani yake.
Was it because there's no Spirit of God in them?
Kwa hivyo hakusimama bure, alisimama roho aliona atatuongoza tuokoke.
Therefore, never stood there for in vain. The Spirit saw that it would guide us into salvation.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na anasema Mungu, msikieni huyo, acheni bachela zenu na diploma zenu.
Hallelujah. And God says you hear him. Do away with your bachelors and your diplomas.
Kanisa hii haiongozwi na diploma, ni Roho Mtakatifu.
This church is not guided by diplomas. It's the Holy Spirit.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amepona kidogo, pona.
He's healed. Then why?
Mungu anatungoja tumwambie Mungu tusamehe.
God is waiting for us to ask for forgiveness from him.
Tumekataa nabii wako, tuna maswali mengi.
We refuse your preacher. We have so many questions.
Hata wewe kama wewe huoni, wewe tubu hivyo tu.
If you don't pray, just repent the thing that way.
Amen.
Amen.
Tubu hivyo tu.
Just repent like that.
Hata kama wewe huoni, wewe tubu hivyo tu.
Even if you don't see it, just go ahead and repent like that.
Mtu wa Mungu aliye mwenye haki hajibu haraka jambo.
A man of God, who is a righteous one, doesn't answer things very quickly.
Hajibu haraka jambo.
Doesn't answer. Amen.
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 Haya, wewe waweza kuamua jambo hata si haki yako, ni la kiongozi waliamua
You can decide something which is not your right, it's for the leader, and you decide it.
kule kanisani uliko, kuonyesha huyu hayumo huyu.
Where you are at the church, showing that he's not in you.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ndio leo tutaomba na Mungu wa mama mwanzilishi, tumulilie Mungu, tusamehe.
Hallelujah. That's why we shall pray today and go to the founder mother. Let's cry to him, oh God, forgive us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusamehe, tusamehe kwa kutokubali nabii uliyetuachia.
Forgive us. Forgive us for not agreeing, accepting the prophet who left for us.
Ninakwambia tuombe hivyo hata kama wewe huoni.
I'm telling you, let's pray like that, even if you don't see it.
Amen.
Amen.
Mungu mkamilishie uzima, aende mlimani akatunenee, atuonee.
Let God perfect his life, that he may go up the mountain and let him speak for us, he can see for us.
Takuja hapa.
He'll come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Kabisa ndugu zangu.
Indeed, my dear brethren.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Wana wa Israeli walipoanza maswali, huyu Musa mbona ametutoa Misri, ametuleta hapa, na yeye amepotea na ameenda mlimani kuwaletea amri.
The Israelites, when they started questions, why this Moses has taken us out of Egypt, has brought us here, and is now lost, and has gone up the mountain to bring the commandments to them.
Wakaanza kuteta.
They started fighting.
Mungu aliwaacha.
God left them.
Walijikuta wanalewa, zinaa wanafanya.
When they were drunk, drinking, and they're doing all sorts of adultery.
Amen.
Amen.
Na kila kitu.
With everything.
Na hiyo iko mpaka leo.
And that thing's there even today.
Lazima tuwe macho.
We must be awake.
Ikiwa viliwapata wana wa Israeli kwa kukataa nabii, hata sisi leo.
If this thing came to Israelites by refusing the preacher, we too, amen.
Amen. Hata sisi leo.
Even us too,
Maana Yesu ni yule jana na leo na hata milele.
because Jesus the same yesterday, today, and forever.
Ndio Yehoshafati akawaambia wana wa Israeli, ndugu zangu, mna imani kwa Mungu tena kubwa sana, lakini ili mfanikiwe,
That's why Jehoshaphat told the Israelites, my dear brethren, you have faith to God, very great one, in fact, but for you to succeed, for you to be prosperous, you must have a prophet.
ni muwe na nabii. Sisi nasi tuna imani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi, lakini ili tufanikiwe mpaka tuwe na nabii.
We have very great faith to go to the founder mother, but for us to prosper, we must have a prophet.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Anene linaloonekana ni dogo limetoka kwa Mungu.
That he may speak something that seems to be very small from back, from God.
Anene ni onyo limetoka kwa Mungu.
If it is so big, it is from God, like Peter.
Kama Petro. Petro alikuwa na hakika na Bwana Yesu, hata alipoambiwa shetani rudi nyuma, akasema niende wapi?
Peter was very certain with the Lord Jesus that when he was told, go back, said the devil, he said, where shall I go? Oh no, I'll follow Jesus.
Akafuata Yesu. Amen.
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 Maana alikuwa anamfuata kwa hakika kwamba huyu ni nabii.
Because he was following assuredly that he was a prophet.
Petro hakupotea, hakupotea, hakupotea.
Then Peter was not, never got lost.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na hiyo ni hakika.
And that's assurance.
Na hiyo ni hakika.
That is quite an assured thing.
Na hiyo ni hakika.
That's very certain indeed.
Na hiyo ni hakika.
And that's very certain indeed.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up. Let us stand up.
Tusimame. Na tunapoomba barua hizi Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
And when we pray, God should fulfill the desires of all this letter, but the greatest prayer, forgive us, God.
Lakini ombi kuu, Mungu tusamehe, tusamehe.
Forgive us, God.
Mbona leo tuwe na wasiwasi na imani?
Why should we worry this day and don't have faith?
Tujae wasiwasi.
We are full, filled with our children to be captured by the devil, be taken in drunkenness.
Watoto wetu wachukuliwe mateka na mashetani, wapelekwe ulevini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno manyonge manyonge yatuandame.
Some very weak things are following us.
Tumwambie Mungu tusamehe, maana tumekataa uliyemuweka katikati ya ndugu zetu.
Let's tell God to forgive us because we refuse that one you kept in the midst of our brethren.
Baba tusamehe, ukampe uzima mtumishi wako ili aje mlimani atutabirie.
Forgive us, Father, and give a good life to your servant so they may come up the mountain to prophesy to us.
Tusamehe kwa kukataa.
Forgive us for refusing him.
Naomba tufunge macho na tumuombe Mungu wetu.
Let's close our eyes and we pray to our God.
Mungu wa
Baba wa mbinguni, Muumba mbingu na nchi, Mungu wa Baba missionary Elisha, Mungu wa mwaminifu, Mungu uliye hai katika mbele zako jioni ya leo, tukikushukuru Baba kwa huruma zako na rehema zako. Naja mbele zako jina la Yesu. Tupo kufuata wewe kutoka ndani yetu, tupo kufuata wewe kutoka ulipo. Sasa Baba Mungu kuangusha kuna mtumishi wako mwana kwa Mungu. Tazama hali ilivyo, tumejawa na wasiwasi, tumejawa na hofu, tumejawa na kutoamini. Mungu anaonyesha Bwana kwa kweli kumekuwa kugumu, ni kwa sababu Baba Mungu tumeacha kwako. Sasa mwingine ataangamizwa na kutengwa na mataifa. Baba mwingine, shukuru kusihi jioni ya leo, utusamehe, tusamehe Bwana Yesu, kwa kumwacha mbali mtumishi wako, kwa kuwa kinyume cha mtumishi wako, kwa kuwa na maswali kwa mtumishi wako, hali isiyofaa. Baba, nakuomba Mungu wa huruma, jioni hii ya leo utusamehe Baba mwingine, tusamehe, tusamehe Mungu ishi, ili neema yako iweze kuwa pamoja nasi, ili uzima wako uzidi kuwa pamoja nasi, ili wako uzidi kuwa pamoja nasi. Baba, tusamehe na kuomba kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kusihi tusamehe. Baba, turudishie nguvu ya kupata uzima, turudishie nguvu za kupata imani, turudishie nguvu za kupata kufanikiwa. Baba, tusamehe, turudishie mtumishi wako maishani mwetu, ndani mwetu, tuwe naye, tumsikilize, tumpokee, tumkubali, tumfuate kwa kila jambo Mungu wa majeshi ambalo utampa kwa moyo wako. Nashukuru Baba Mungu, sikia tena natoka na kutukuza jina lako lilikuwa Baba, sifa na utukufu Baba, sasa na hata milele.
Amen.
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 Amen. Amen. Hallelujah.
Haya, Kulikuwa na wandugu wazito wazito,
Okay. There's some very heavy brethren.
Chama cha wamama waaminio,
A society for the believing, even though it broke down, but the ladies remained.
ijapo kilivunjika, lakini kulibaki wamama hawamilizi mwezi wamekuja kusalimia mchungaji na vibeti vimejaa marupurupu.
And they would come to see the Father Lord every month, coming with some gifts.
Ni mzee, ni ya kuendeleza kazi ya Mungu. Wako wapi?
Where are they now?
Mambo ni mawili, walikuwa wakifanya hivyo si kwa kuchagua, au leo ni kiongozi hayumo.
There are two things. They were doing that without choosing. I mean, today the leader is not in them.
Amen, haleluya.
Amen.
Naamini Mungu amwacha mtusamehe.
Hallelujah. I believe God has saved them.
Sisi tulio hapa tu,
Not only for these ones who are here, the whole East Africa has been forgiven.
East Africa yote tumesamehewa. Haleluya. Na atakuja mlimani
Hallelujah. And he'll come to the mountain
kutuambia Mungu amemwambiaje.
to tell us what God has told him for us.
Wana wa Israeli wakasema, enda wewe Musa, sisi hatuwezi.
The Israel said, you go, Moses, we are not going there up there.
Tunaweza wapi sisi?
How can we do that?
Tumepewa yeye apande mlimani, atunenee, azungumze na Mungu.
We're giving him to go up to the mountain, to speak for us, to talk to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Mungu amwezi kutusamehe.
Thank you, God of the founder, for forgiving us.
Kwa hivyo tumemaliza.
Therefore finished.
Haleluya. Mimi namuona ndiye yule, nguvu zimeingia.
Hallelujah. I'm seeing him coming along because the strength of God into him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Mzee Mwango atufungie ibada kwa
Mzee Mwaingo, please close the service for us with prayer.
Nakushukuru Mungu ama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, kwa sababu ni kweli Mungu wa mwanzilishi tumemwacha nabii wako, ndiposa leo tunasumbuka, tunateseka, tunahangaika. Wenzetu walimwacha Musa, nyoka za moto zikatumwa Baba, zikawaangamiza. Tazama na sisi Baba, nyoka za moto zimetuingilia. Magonjwa yalikuwa kipona leo hayaponi, uzima uliokuwepo leo haupo, amani iliyokuwepo leo haipo, undugu uliokuwepo leo haupo. Mungu wa mwanzilishi, nashukuru Baba kutusamehe jioni ya leo, kwa sababu umelituma neno lako ili tuweze kufunguka, tuweze kupona Baba. Asante, nikiwa na hakika Baba umeponya kila mmoja aliye karibu na aliye mbali Baba. Nashukuru kusamehe na kuponya. Hata hivi tuna hakika mtumishi wako Baba unamleta mbele zetu akaweze kutuambia wewe unatakaje, unataka vipi Baba. Nashukuru nikiwa na hakika kila mmoja aliyedai umesikia na umejibu. Nyumba ya mwanzilishi wako Baba kaipe uzima kamili, afya tele, baraka za kila namna. Naye mtumishi wako Baba pamoja na nyumba yake mpe uzima kamili, afya tele, maana nina hakika kwa sababu umetusamehe naye umempa uzima kamili na umemtia nguvu kuja kutupa yale ambayo umeyataka. Asante Baba, nikiwa naamini na kanisa lako Baba utalifumua kwa amani, utatuongoza kwa amani tukiyatafakari tuliyasikia. Asante kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. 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 Thank you very much. Sante Baba mbinguni. Mungu wa mwanzo.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.
Oh, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu nasema ndani?